Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, imekuwa kama ni kitu cha kawaida hivi ambavyo sasa hivi kimezoeleka kuiona timu ya Mamelodi, kikosi cha Mamelodi vile ambapo kikifika uwanjani huwa wanavyoenda pale kukagua pichi, vile kuifeel pichi, kuifeel field, basi wamekuwa wakiingia wakiwa pekupeku. Kitu ambacho kimefanya kutolewa na maoni tofauti tofauti, wengine wakihusisha na imani za kishirikina, lakini wengine wakiwaelewa kwa kile wanachokifanya. Sasa kutokana na hilo, kocha wa Mamelodi yeye kwa upande wake amelitolea ufafanuzi kwa nini wao huwa wanaingia pekupeku kwenye uwanja wa mpinzani. Nikimnukuu kocha wa Mamelodi Roland Mokwena amesema kwamba huwa binafsi mimi na wachezaji wangu tunatembea bila viatu wakati tunapokagua uwanja wa wapinzani wetu. Wasiotufahamu haswa katika michezo ya kimataifa huhisi ni uchawi wetu, ila ukweli ni kwamba huwa tunafanya hivyo kwa faida za kisayansi na sio uchawi. Kutembea bila viatu pia kinajulikana kama kutuliza au kuhusishwa na faida kadhaa za kiroho na kisaikolojia. Kisayansi anasema inaelezwa kwamba faida mojawapo ya kutembea peku ama bila viatu huruhusu mwili kuchukua elektroni za bure kutoka kwa ardhi kupitia nyayo za miguu. Hii husaidia kupunguza kuvimba na kuondoa ama kupunguza hisia za uoga kwa mtu mgeni. Na huo ndio ufafanuzi wa kocha Roland Mokwena kuhusu kutembea peku kwa baadhi yao ndani ya timu hiyo wakati wa ukaguzi wa viwanja vya wapinzani wao. Kwa hiyo isije kuwa kama na ushtukizo fulani hivi, isije kaleta taharuki pale ambapo wanakuja Benjamin Mkapa alafu watu wakiwaona pale wakiingia pekupeku wakaanza kusema yale mambo yetu yale ya kunyunyiza. Si hivyo, na Roland Mokwena amelitolea ufafanuzi hilo, na naamini mpaka sasa basi kutakuwa hakuna maswali tena juu ya kwa nini wao binafsi huwa wanaingia pekupeku pale ambapo wanaingia kukagua uwanja. Lakini kwa upande wa Dickson Job ambaye ni kapteni huyu wa timu ya Yanga kuelekea kukutana na Mamelodi kwenye mchezo wa robo fainali ya michezo ya ligi ya mabingwa hapo siku ya Jumamosi, yeye binafsi ameweza kuzungumza na kusisitiza kwamba Mamelodi wanawafahamu na wana hofu nao. Nikimnukuu Dickson Job amesema mazoezi ambayo huwa tunafanya yatakwenda kutoa picha halisi tutawezaje kushinda na kuwazuia wapinzani wetu kwa kutumia ubora wetu na kikosi kipana tulichonacho. Tumevuka hatua ngumu nyingi na kushinda sehemu ambayo wengi hawakutupa nafasi. Alisema pia jambo zuri, tuna kocha anayejua Mamelodi na ni lazima atatupa mbinu ya kuwamaliza, kwani anawafahamu vyema. Kwa kweli hatutacheza kwa hofu ya kuangalia jina la mchezaji au nchi, kwani tunachotafuta ni ushindi utakaotupa wepesi wa kutinga nusu fainali. Tunaamini tuna uwezo mkubwa wa kushinda mechi hii. Hii ni kauli ya beki wa mpira Dickson Job ambaye amezungumza hayo kuelekea mechi yao siku ya Jumamosi. Hebu tuandikie maoni hapo chini. Unadhani kuanzia kwenye lile ambalo alizungumza kocha wa Mamelodi ni sahihi kwa wao kuingia vile pekupeku au bado unaamini kuna kitu kingine ambacho wana connect nacho hapo? Lakini vile vile kwa Dickson Job alichokizungumza, ni wangapi wanaamini Young Africans wanaweza kwenda kuibuka na matokeo kwa siku ya Jumamosi? Tuandikie maoni hapo chini, lakini vile vile nikiendelea kukumbusha kuendelea kutembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. PM tunapatikana kwa PMTVTZ kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, bila kusahau kuendelea kujiunga na PMBet ili uweze kujishindia promotion tofauti tofauti zikiendelea kuwatajirisha Watanzania, magari yakizidi kutoka ya kutosha, magari kama IST, Harrier, X-Trail, pia pesa zinazidi kutoka kupitia kwenye promotion tofauti tofauti za PMBet. Nenda kajiunge kwa website ambayo ni www.pmbet.co.tz. Mimi ni Justa Julius.